Dosari.
Kweli Mungu ashukuriwe. Na nimefurahi kusikia hivyo. Maana nina dili kubwa ya pesa ya mimi Ngoma pamoja na Tomato.
Dili gani tena hiyo?
Yaani hiyo dili ni kwamba Hello? Poa mzima. Ah, amefika eh? Ah, mwambie ningojee nakuja hapo sasa hivi. Dakika 5 sio nyingi. Sasa hivi. Ah, poa. Ah. Jambo limeingiliwa, tutaongea siku nyingine. Nini sasa?
Haya, wasalimie.
Haya. Jamani. Ndio hutaki kunisindikiza?
Sawa, ni watu na mishemishe zenu.
Haya, poa bana.
Haya, mimi na usingizi bwana, sikusindikiza.
Dosari.
Bwana poa, mimi nyumbani ndio hapa.
Ah, sasa basi tutakutana siku nyingine ndugu yangu.
Haina shida kiongozi.
Haina shida.
Shoga yangu nakuja sasa hivi.
Vipi?
Safi.
Mbona mkao wa kuondoka?
Ah, Aisha kanipigia sasa hivi hapa niende nikamsuta. Si unajua hela ya fasta na hali yetu si unajua ilivyo.
Basi sawa.
Baadaye.
Lakini kifo cha Mpemba kimenisikitisha sana.
Bora alivyokufa. Maana alikuwa na tabia mbaya kweli.
Mpemba? Kwa nini unasema hivyo?
Unajua alitaka kunibaka.
Alitaka kukubaka?
Hivi unajua yule kaka mimi nilimwamini sana.
Nimewaona ile siku Bombani. Mimi nikajua shemeji.
Hiyo hapo hiyo, chukua. Wapi shogangu?
Achana naye. Kwanza jitu lenyewe teja lile linavuta unga.
We, sema kweli. Inamaanisha kwamba yule mtu anatumia madawa ya kulevya?
Mimi sijaambiwa.
Nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Kuna siku mwenzio nilikuwa napita pita kwenye mihangaiko yangu, nikakutana nao. Wao walikuwa hawajaniona mimi, nilipita kwa nyuma. Nikawasogelea mpaka pale pale. Nimekuta kuna maneno yao wanaongea kiuniuni. Oya, nitembezee mende huyo, kama unavyojua maneno ya kiteja.
Dosari.
Kwa nini ukusema?
Yule ni rafiki yako, alafu pia ni chizi. Nikajua ndo tabia zake.
Unajua vitu vingine sio vya kuweka moyoni, lazima uviweke wazi kuwalinda na watu wengine. Sasa yule tayari anatambulika ni kichaa, linatokea tatizo kama lile, unalimeza, unatulia. Je, likitokea kwa wengine? Lazima useme ili kuliwekea tahadhari kwa watu wengine.
Haya sawa, nimekuelewa.
Haya, sawa, we nenda ukafanye kazi.
Haya, ngoja nikafue.
Ni yani nilikuwa nilivyomuona, nitamani hata nikameze. Ila nilipofika pale kwa aliloikuta nikapururuka ghafla. Lakini nikamuuliza, wewe mwenzetu umeanza lini kuchangisha hela za wagonjwa mtaani hapa? We sister unamaanisha nini? Nikamwambia we si nimekukuta kuna siku bombani na yule mdada, mlikuwa mnauzungumzia nini? Sema ah, kumbe unaongelea kuhusu yule dada yule. Yule dada achana naye, yule dada maji kupwa maji kujaa.
Nini? Maji kubwa, maji kujaa. Inamaanisha nini?
Yaani anamaanisha kwamba wewe ni saa mbovu.
Mimi saa mbovu.
Usiniambie na hilo hujalielewa.
Makubwa.
Odi.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni, piteni ndani.
Habari zako?
Salama za nyumbani.
Asante.
Wazima nyie. Karibuni, karibuni.
Shukrani. Samani, tuko tunamuulizia babu.
Babu. Babu mlishawahi kufanya naye kazi?
Tushakutanaga naye mapolini kwa tunafanyaga naye kazi.
Haina shida. Zoezi hili limekwisha na mtafanikiwa.
Yaani mganga, tunahitaji ulinzi. Yaani kuanzia sasa hivi tupatie ulinzi. Hata tunapotembea, hata ndani tunapoishi.
Kila mguu wenu mnapoinua, baraka zangu.
Ila kia tukipiga simu yake haipatikani.
Ni kweli. Alikuwa anafanya kazi kweli, na hata akitokea wakitoka wateja hapa, wakifika wateja kwa mfano, wanataka wakafanya naye kazi. Na mwenyewe babu kuna sehemu yake special anayofanyia kazi.
Ni kweli.
Lakini hii ndio ofisi yake au ndio ofisi yetu tunasema. Lakini tuna muda mrefu ametutoka.
Babu amefariki.
Muda kidogo ametutoka, tupo naye. Kwa hiyo kwa sasa hivi ofisi hii naiendesha mimi ndo mke wake. Yule babu na mimi bibi.
Si, pole sana.
Asante. Kazi ya Mungu tunasema haina makosa. Mikoba ndo yote hii hii tunayotumia mimi, ambayo tulikuwa tunatumia wote mimi na yeye, yeye akiwa katika kazi zake huko nje na hapa, basi ndani ya ofisi hii nabaki mimi na shughulikia watu wengine. Kwa hiyo kwa hilo mmefika, karibuni.
Sasa labda
Samahani Samani, nakuja.
Sawa sawa.
Dosari.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi bwana, niambie.
Safi.
Kwema.
Kwema bwana. Vipi hali ya Mpemba?
Mpemba bwana kafa. Tena kafa kwa ajali ya pikipiki. Sisi tuko zetu nyumbani tumetulia, akaja mtu akaja kutuletea taarifa. Bwana ndugu yenu kagongwa na pikipiki huko. Kweli sisi tukakimbia kwenda pale tukamkuta ndugu yetu amesagika kichwani. Ila Mungu kampenda, ndio hivyo.
Poleni sana.
Tunashukuru ndugu yangu tumeshapoa. Hata hivyo mimi nimetoka mara moja nilienda hapo bombani kuchukua maji nipeleke nyumbani maana hamna hata maji.
Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Tumekuja kumfuata ule mzee na ule mzee ameshakufa. Ni jambo la kushukuru Mungu. Sio, unanielewa? Yule bibi achana naye.
Sasa lakini mimi sasa kumbe sisi kaachiwa
Hata kama tutakuwa pumbavu mpaka lini?
Hii ni mali, mtakuwa matajiri si muda.
Kweli mganga?
Hii ni mali tena kubwa sana. Tawasaidia na mtapata wateja na watawapapatikia sana mtapofika.
Tashukuru.
Lakini kabla ya kuiuza hii mali lazima tushirikiane, na mtapoiuza lazima na mimi mnipatie pesa.
Tutauza shilingi ngapi hiyo mali? Tuzidi kuongeza watu. Mmoja kati tulikuwa 10, tushapungua, tumekuwa 9. Mmoja kashakufa. Jambo la kushukuru Mungu.
Jamaa.
Tuondoke.
Basi poa, ngoja nisi nikamwage.
Unarudi tena huko? Mimi siendi. Mwambie hatuji tena.
Jamaa. Basi poa.
Usikumpa mtu hela kibwegebwege. Nenda sasa.
Vipi lakini hali ya mtaani hapa? Pamepoa
Mtaani ndugu yangu kumepoa tena fresh, yani kubali kabisa yani.
kabisa. Ah, sawa. Na ndugu yangu Ngoma na Tomato wapo kweli?
Ngoma alikuwa hospitali ila tunashukuru Mungu sasa anaendelea vizuri. Yaani kapona.
Sawa, mimi nashukuru kwa hilo ndugu yangu. Nakutakia kazi njema. Tutakutana basi muda mwingine. Nitakuja kuwapa pole bwana.
Basi haina shida ndugu yangu.
Poa ndugu yangu.
Wewe tupambane kidogo.
Sawa, poleni sana.
Pamoja.
Sasa dada, kwa kweli sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo cha babu, na tunajipanga tutarudi siku nyingine kwa ajili ya kuonana na wewe rasmi.
Sawa sawa.
Sasa tukuache.
Hamna shida.
Pole.
Haya, asante. Haya, karibuni sana.
Kazi njema.
Amina, nanyi pia.
Kati tulikuwa 10, tutakuwa 9. Agawana hela safi kabisa. Tuongeza watu tumpe mtu hela kidogo. Sawa. Aturudi. Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Tumekuja kumfuata ule mzee na ule mzee ameshakufa. Ni jambo la kushukuru Mungu. Sio, unanielewa? Yule bibi achana naye.
Sasa lakini bibi sasa kumbe saizi kaachiwa
Hata kama tutakuwa pumbavu mpaka lini?
Hii ni mali. Mtakuwa matajiri si muda.
Kweli mganga?
Na mtapoiuza lazima na mimi mnipatie pesa.
Tutauza shilingi ngapi hiyo mali? Tuzidi kuongeza watu. Mmoja kati tulikuwa 10, tushapungua, tumekuwa 9. Mmoja kashakufa. Jambo la kushukuru Mungu.
Jamaa.
Tuondoke.
Basi poa, ngoja nisi nikamwage.
Unarudi tena huko? Mimi siendi. Mwambie hatuji tena.
Dosari.
Mimi nakuamini. Na huu ni muda wa kutulia.
Jamaa yuko wapi?
Mabichi. Ushaanza.
Baby Lena. Umekula.
Wamepelekwa wapi na wanafanywa nini?